Taarifu kina brothers and sisters, ile time ya kuchill kwenye kona ishafika. Hapa inatemwa madini, stori zote makini, cause we all know Jabi Saleh akiwa kazini.
Yes, mambo vipi? I say nafurahi sana kuwa nawe siku ya leo kwa sababu tumekuwa na wakati mzuri sana katika episode mbili zilizopita, au sio? Za Hip Hop Corner. Yes, tulianza na Rosary, tukafuata na mkala anaitwa Imam Abbas, na kwa hakika mmekuwa na mapokezi mazuri sana katika episode mbili zilizopita, na nakukaribisha katika episode ya tatu ya Hip Hop Corner, au sio? Kutoka Tanzania, Hip Hop Corner TZ. Mimi ni Jabir Saleh, niite KuviChaka, na leo nitakuwa na mgeni ambaye ni muhimu sana na maalum kabisa. Yeye ni miongoni mwa wale wana hip hop makini tunaita conscious MCs ambao kimsingi wameweza kuleta utofauti, wameweza kuleta uchanya kupitia harakati zao ambazo wamekuwa wakizifanya kwa muda mrefu sana. Yes, leo bwana namkaribisha Bwana Rado, au sio bwana, aka Kiraka. Wengine wamekuwa mnaunganisha hilo jina linaitwa Rado Kiraka. Kwa hakika mtakuwa mnafahamu kule ambako alitokea, na almost miaka 18 iliyopita aliishtua Tanzania na ngoma yake ya Usiulize, lakini baada ya hapo zilikuja zikatoka nyingine kadha wa kadha kama Njia na nyingine nyingi tu mpaka hapa katikati hapa inaitwa Tunakohoa ile ya mwisho eh? Tunakohoa.
Siko hoi.
Sikohoi, yes, nimesahau jina.
Yeah. Yeah.
Sikohoi ambayo ilitoka sio muda mrefu sana kutoka sasa. Rado, mambo vipi?
22. Heshima sana Jabi.
Karibu sana kwenye Hip Hop Corner.
Asante sana. Asante sana sana.
Tumefurahi sana leo kuwa na wewe bana. I hope umeshaifuatilia Hip Hop Corner tangu imeanza eh?
For real, for real nimeifuatilia na kitu kikubwa nimefurahi ilivyoanza. Imeanza na upande wa pili wa jinsia kama tulivyozoea. Kwa hiyo ni kitu exclusive sana. Heshima kwa mawazo hayo ya kibunifu, na pia mtu aliyefuatia ni mtu ambaye kwetu tunasema pia ni tunu kubwa pia.
Sahihi kabisa.
Imamu Abbas imefuatia.
Yeah.
Kwa hiyo nimeona mwendo mzuri na nashukuru pia kuwa kwenye kipindi kama hichi mapema kabisa.
Wewe watatu mapema kabisa yani, eh? Wale wa mwanzo mwanzo kabisa umetengeneza watatu.
Heshima sana. Wangapi? Yeah, chemchem.
Yeah, au sio? Hiyo inakuwa ina represent West Side. Mnawapenda watu wa West Side kabisa eh?
Hii ni West Side, ni tatu kama ulivyosema, ila pia ni W, na ikiwa W kwenye alphabet inakuwa ni 23, 23.
Ehe. Tatu sawa. W. Okay.
Na ikiwa 23 maana yake inakuwa ni IM, kwa sababu I ni 9, A ni 1, 10, M ni 13, 23. Kwa hiyo nikiweka hivi maana yake Rado IM.
Aha.
Chemchem, chemchem, yeah.
Rado IM. Okay. 23 au sio?
Familia. From 23, yeah.
Okay, sawa.
For real.
Kwa muda mrefu sana Rado tumekuwa tukikusalimia unaitika kwa hiyo jibu hilo la chemchem, okay?
Chemchem. Heshima, heshima kabisa.
Chemchem chemchem.
Heshima kabisa.
Na kwa bahati nzuri sana kwenye jamii ya wana hip hop hapa wengi wao wamekuwa wakipokea hiyo.
Na heshima.
Nimeshasikia wana hip hop wengi sana wakisema chemchem, au ukiwaambia bwana nitakuwa na mawasiliano na Rado baadaye, wanakuambia chemchem chemchem, unajua eh?
Na heshima. Na wana sana.
Yeah, sure.
Yeah.
Chemchem hii inawakilisha nini kwenye salamu na pengine katika maisha yako ya kila siku?
Kwa heshima kabisa chemchem, nimefurahi kwanza matokeo kama hayo kwa sababu chemchem inasema ina vitengo na vipengele. Kwa hiyo katika vitengo na vipengele ilikuwa na hatua. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya chemchem ilikuwa ni chemchem salam. Sasa nashukuru kama umeniambia sasa inakuwa kama salam kwa sababu chemchemu ilianza mwaka 2013, ambayo hiyo ni code number tunasema 0123 kwa sababu 2013 unaweza kuzipata hizo namba.
Eh bwana. Okay.
Lakini hizo namba pia ni 4. 0123 ni 4 kwa sababu 0 1 2 3 ni 4, ziko 4.
Yeah.
Kwa hiyo tunagundua hapa ndani yake tunapata ni mwendelezo, yani tutaanza, tutafuatia hatua, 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 hatua.
Okay.
Kwa hiyo chemchem, unaposema chemchem, chemchem ni herufi 4 lakini ambazo zinajirudia. Maana yake ni repetition, ni mwendelezo hatua. Lakini zaidi hiyo chemchem ambayo ni CHEM ni chukua hatua elimu mama. Kwa hiyo sisi hatua Hatua ndio elimu mama kwetu, kuchukua hatua katika kila jambo. Hatutaliangalia tu jambo na kuliacha, ni lazima tuwe kwenye kulichukulia hatua, ambayo mwishoni this year 2025 tumepata hatua ya mbeleni zaidi ya Chemchemu ambayo inaitwa Taf Taf, ambayo Taf Taf ni tafsiri za tafakari, yaani unapolipata jambo usilibebe tu kama lilivyo.
Okay. So Rado, shukran sana kwa kuweza kuitambua Chemchem na kuweza walau kutupatia kidogo maana yake, kwa sababu kama hivyo una watu ambao wanakufuatilia na nini, na wao wamekuwa pia ni sehemu ya wanaitumia hiyo Chemchem, umeona?
Heshima. Yeah. Heshima kwao, yeah.
Yeah.
Heshima kwao.
So Rado, pamoja na kwamba leo tutakuwa tuna mazungumzo mbalimbali na nini, lakini topic yetu kuu kabisa ni kuhusiana na mmomonyoko wa maadili kwa vijana. Je, harakati chanya za hip hop juu ya hili ni butu? Hili ni swali ambalo ningependa tulijadili, kwa maana ya kuwa kwa muda mrefu sana wewe umekuwa ni miongoni mwa MCs ambao wamekuwa wanaleta movements mbalimbali za kisanaa na nini, lakini kubwa zaidi ilikuwa zinaunganisha vijana mbalimbali, eh?
Chanya, yeah. Ndio.
Nimekushuhudia mara nyingi unaunganisha vijana kutoka sehemu tofauti wakifanya mambo ambayo ni very positive.
Heshima.
Hongera sana, unawakutanisha kwenye majukwaa mbalimbali, ndani yake unapata fursa ya kufanya biashara, umeona mambo mengi, eh?
Heshima. Ndio, ndio.
Yeah, sasa nikasema kwamba tunalitazamaje hili mmomonyoko wa maadili kwa vijana, na there's a reason behind.
For real.
The reason ni kwamba tangu tunakotokea huko, hip hop imekuwa ni sehemu ya kuleta uchanya kwenye jamii. Matukio mengi yanatokea ambayo pengine ni negative, lakini mara nyingi hip hop imekuwa ikileta matukio ambayo ni positive kuanzia huko ilikoanzia.
Positive, yeah.
Lakini hata hapa nyumbani, back in the days tumeshuhudia hip hop ikishiriki kwenye vita mbalimbali, vita ya mapambano dhidi ya ukimwi, unajua, eh?
Ndio. Yeah. Hip hop against AIDS, yeah.
Miaka ya nyuma huko ya kina Professor J, kina wasanii wengi tofauti wamekuwa na mapambano yale mpaka wakatengeneza umoja na nini, wakawa wanatia elimu na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Ndio.
Kiachana na hiyo, hip hop pia imekuwa ni sehemu ya kupambana na matumizi ya madawa ya kulevya.
Bila madawa inawezekana, yeah.
Hip hop bila madawa inawezekana. Shout out to Kalapina na wengineo ambao walishiriki, kina Imam Abbas pia walikuwemo mle, Mansuli na wengine.
Yeah. Heshima. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kulikuwa kuna movement nyingi ambazo zina uchanya ndani yake, na mara nyingi ilikuwa ikikukutanisha watu wanapata fikra, elimu humo ndani na vitu vingine, si ndio, eh?
Ndio.
So nikasema leo tutashare hapa, na sababu kubwa kabisa, nikisikiliza nyimbo zako mbili kwa umakini sana, Njia ambayo inaitwa Wewe pia, au sio, kwa jina hilo,
Ndio. Ndio.
kuna sehemu unasema kujiachia ndiyo imo, lakini tusimsahau mkuu.
For real.
Umeona, eh?
For real.
Hiyo ni ya kwanza ambayo nikasema okay, Rado atakuwa ana kitu ambacho anakimaanisha. Lakini tukirudi kwenye wimbo Usiulize ambao watu wengi wanautazama kwa maana ya beef zaidi na nini na historia ndani yake, unasema fanyeni mfanyavyo ila msisahau ibada.
Ndio.
Kwa hiyo tukitoa sasa mambo sijui ya beef ilivyokuwa sijui nini na nini na nini, kumekuwa kuna a very positive line ya kuwakumbusha watu na maisha yao ya kila siku na kwamba kuna ambaye alituumba na nini.
Ndio. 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 Ndio.
Jambo la kwanza, yani spiritually wewe ni mtu ambaye uko deep kiasi gani? Because hizi lines zipo kwenye nyimbo mbili tofauti na zote zimekuwa zikisisitiza kitu kimoja na ukaamua kuziweka.
Kitu kimoja.
Utofauti tu ni ufundi labda na namna wa uandishi na nini.
Ndio. Arrangement, yeah.
Ya tuanzie hapa spiritually kwanza.
Naheshimu sana Jabir. Heshima nyingi pia zirudi kwako kama navyokutambua kuwa ni kiongozi wa maktaba ya hip hop in TZ.
Shukran. Shukran, shukran.
Kwa hiyo naheshimu sana kwa sababu hichi kipindi hata tangu naanza hizi movement nilikuwa napenda sana ukienda kwenye interviews tuweze kufanya hata review za line by line.
Sahihi.
Na niliwahi kuwa hadi na vitu nafikiria, hadi kuna kitu niliwahi kufikiria kinaitwa inner review, yani kile kipindi kinakuwa kina review lakini kinafanya interior review, review ya ndani, yani maanake utapitiwa kila mstari na maana yake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nimefurahi kuona leo tumeweza kwenda kwenye inner review.
Sahihi kabisa.
Mimi kwenye masuala ya spiritually nimefurahi sana kwa sababu hii ni wiki yangu pia ya spiritual. Jumamosi nilikuwa na kikao na watunza misingi Mbezi, na ilikuwa ni kushare mada, lakini mimi nilishare mada upande wa spirituality, movement and spirituality.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nimefurahi sana kuwa bado tuko kwenye hiyo frequency. Mimi spirituality nilipotokea, bibi yangu mimi ambaye naweza kusema ndio mzizi, bibi yangu mimi alikuwa anapenda sana, anasema napenda mjukuu wangu yoyote atakayekuja kuwa padiri. Yeye alikuwa anasema padiri, atakayeweza kuja kuwa padiri nitampa zawadi nyingi.
Okay. Okay.
Kwa nini aliongea hivyo? Yeye mwenyewe ni mtu ambaye aliyejitoa. Bibi yetu sisi mpaka anafariki akiwa na miaka mingi sana, ni mtu wa kusali. Yeye alikuwa ni Christian Catholic. Kwa hiyo anasali rozari ile muda wote, si unajua.
Okay.
Kwa hiyo bibi yangu mimi pia alishakaa mission kwa kujitolea, kuwafulia nguo mapadili, kutoa support yake. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa na hiyo vision kwamba ukisaidia upande wa Mungu kuna vitu kwako vitarudi. Kwa hiyo alitujenga hivyo, alitufundisha kuvisoma vile vitabu. Tulikuwa na Bible za watoto zile ambazo mnaona kwa picha kabisa hapa, Rutu imekuwa hivi, sijui wapi Sodoma na Gomora, moto mnaona. Kwa hiyo ni picha ambazo naziona tangu kipindi kile. Kwa hiyo tulilelewa katika misingi hiyo huku tukihudhuria makanisani.
Okay.
Ila bahati mbaya sasa Rado katika hatua zote hizo hakuwahi kufanikisha hatua yoyote ya mambo ya hizo system za kikanisa.
Okay. Kuelekea upadri huko.
Si ndio? Alikuwa ni mhudhuriaji, lakini nilifanya mafundisho kama vile kwenye Islamic kuna madrasa, kwa Christian kuna mafundisho.
Okay.
Nilihudhuria mafundisho lakini sikufanikiwa kupata hiyo inaitwa komunio ya kwanza.
Okay.
Sikufanikiwa kukomunika kwa sababu pia nilikuwa na matukio kama ya kubinuka sarakasi kwenye madhabahu ya kanisa nikiwa mdogo, na walikuwa wanashangaa, lakini mimi nilikuwa nafurahi kwa sababu najua niko nyumbani kwa baba, I'm happy.
Okay.
Yeah, kwa hiyo nilikuwa huru, lakini hiyo ilipelekea sikuweza kupata kitu chochote ikiwemo komunio, kuna kipaimara na vitu vingine ambao kwa Christian wanaita sacraments, huwa ziko 7.
Okay.
Sijafanikiwa kupata hata moja, labda kama kuna zingine hapo zitapatikana, kwa sababu pia kuna ile kwenda kula mkate, sikuwahi kuula huo mkate kwa sababu nilikuwa na uaminifu ndani yangu, ulikuwa uruhusiwi kuula huo mkate kama hujakomunika.
Ah, okay.
Sasa mimi sikuwahi kukomunika,
Yaani hujapitia zile process zile za awali, okay.
japo wapo wajanja nilokuwa nawajua wanaenda kula hata hawajakomunika. Sasa mimi nilikuwa na hofu ndani yangu kwamba siwezi kufanya kabla, kwa hiyo nilienda hivyo.
Ah, okay.
Lakini licha ya hayo yote, spiritually mimi kuna kitu ndani yangu ambacho kilikuwa kinaniambia wewe ni mtoto wa mkuu na ni lazima umwamini mkuu kwa sababu kila kitu kinatoka kwa mkuu. Kwa hiyo mimi niliishi hivyo, sikujali nani atani initiate wala nani ataniambia uko sahihi kwa mkuu. Mimi niliendelea kuwa kwenye kusoma mafundisho na kupima kuona sheria kuu imekaaje, mizani ikoje. Kwa mfano sheria kuu kwenye Christian tulioachiwa inasema pendaneni, kila mtu ampende mwenzie, na tukaambiwa ili kumpenda mwenzie ushahidi ni mtendee mwenzie ambavyo ungeona sawa unataka kutendewa wewe.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilikaa humo, kwa hiyo nikawa naondoka humo. Lakini nikiwa nimekaa humo naondoka humo, nikagundua baadaye kwamba tuko kwenye chumba chetu tunaongea sisi kama sisi, lakini tukitoka kwenye hicho chumba chetu Kuna watu wengine sasa tunaanza kupishana nao kutokana na wenyewe na maelekezo ya imani zao. Kwa hiyo nikaanza sasa kuzifuatilia na imani zingine kama Islamic, imani zingine zingine. Nilivyoenda mbele zaidi nikaanza kusoma imani ambazo nikiangalia kwenye Christian naona kuna maadui wa imani. Nikienda kwenye Islam kuna maadui wa imani. Kwa hiyo nikaanza sasa kutafuta pia na elimu kuhusu hao maadui wa imani ni kina nani. Nao nikawafuatilia kiundani zaidi. Na kikubwa niligundua zaidi siri nyingi zimefichwa upande wa maadui wa imani, kwa sababu bahati mbaya hata huku kwenye imani tayari wameshapakamata na wamejenga sura zao kiasi kwamba wameutengeneza sura ya uadui ndani ya imani kiasi ambacho wale waumini wa ile imani kwa kufanya vile tu wanakuwa tayari wamekuwa maadui wa imani zao bila kujua. Kwa hiyo nikaja kugundua ambaye yuko juu hapa zaidi ya wengine kwa huu muda ni huyu adui wa imani. Kwa hiyo nikaanza kumdig deep na nikagundua kweli adui wa imani amekaa kiroho zaidi, huwezi kumuona moja kwa moja wala huwezi kumuona kirahisi rahisi. Kwa hiyo wakati naendelea kusoma hivyo vitu vingi nikajifunza sasa kwamba kuna mazingira, kwa mfano sharti la kwanza ambalo linasema ukiwa umeshika imani angalia usianguke, na ukiwa umeshika imani utalindwa, kwa sababu tunasema mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa hiyo utapewa haki yako na utalindwa, lakini haki yako itaondoka licha ya kuwa na imani yako kama utaruhusu mianya. Na kuruhusu mianya ni kutenda kwa jinsi ya adui wa imani. Ndio maana hapo mwanzo nilipogundua kwamba adui wa imani aliingia kwenye hizi imani akajenga architecture yake watu wafate, akaengineer architecture yake watu waifate. Kwa hiyo moja kwa moja au directly wale watu wakawa wameruhusu mianya ambao kwa baadhi ya imani hiyo inaitwa Maya state. Maya state, yani unavyoweza kuruhusu vitu vibaya ndani yako, vile vitu vibaya vinafungua mianya ya kuiharibu imani yako. Kwa hiyo kitu kikubwa nilipogundua hivyo, nikagundua kwamba kumbe sisi tunahitaji ulinzi licha ya kuwa tuna imani, ila tunahitaji ulinzi wa hizo imani zetu, kwamba kipi tufanye, kipi tusifanye.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo that's my movement on spiritual.
Okay.
Yeah.
Shukran sana Rado, umekuwa na maelezo marefu ambayo naamini kila mmoja anaweza kukaa na kuyatafakari kwa uzuri zaidi.
Heshima, heshima sana.
Yeah, sasa nikikurudisha sasa kwenye topic yetu.
Heshima.
Yeah, topic yetu haiwezi kukamilika tunasema endapo kama upande huu wa kiimani unakuwa hauko sawa sawa.
Ndio. Ndio.
Like I said kwamba hip hop imekuwa ni sehemu ya mara nyingi kuleta positivity.
For real.
Yeah. Kadri ambavyo tunavyokwenda mbele mambo yamekuwa ni mengi, kumekuwa kuna dhana tofauti hapo. Last episode tumezungumza na Imamu hapa, akawa anazungumzia, tukawa tunazungumzia kazi ya MC kuweka watu sawa, lakini baadaye sasa ndani yake watu wakawa wanaingiza kwamba ni biashara isiyolipa.
Ndio, ndio, ndio.
Unaona eh? Kwa hiyo watu wakawa wanaendelea hiyo, hii biashara isiyolipa, biashara isiyolipa. Kwa watu wakawa wanatafuta hicho ambacho kinacholipa.
Ndio.
Kadri ambavyo walikuwa wanaelekea huko ambako kuna kuonekana kuna malipo, ndipo ambapo mmonyoko sasa wa maadili ukawa umeongezeka.
Ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio.
Now even in hip hop tunakutana na vitu vya ajabu sana, si ndio?
Ndio, ndio.
Kuna ile tunaoita porn rap ndani yake. Unasikiliza rap song ambayo inakupelekea kwenye mawazo ya ngono directly kabisa, ama kuzungumzia vitendo vya ngono.
For real.
Unajua nikafanya hivi, nikafanya vile, nikafanya vile.
Ndio, ndio.
Mwisho wa song inakuwa tu imezungumzia ngono zaidi na vitu kama hivyo.
Ndio.
At the same time pia ndio jamii yetu inatuzunguka.
Yeah, kuna gangster rap pia.
Rappers, yeah, kuna gangster rap hiyo.
Yeah, hizo ni agenda. Hiyo kuna mtu anaitwa Crazy Bonnie. Crazy Bonnie amejilipua Ameongea wazi kwamba miaka ya 93 waliitwa kama cabinet ya wasanii A-list wakiwa idadi ya watu kama 33 na watu ambao wanamiliki private jails, majela binafsi, kwamba walikuwa wanahitaji majela yao yajae. Kwa hiyo yatajaa vipi? Tunataka kujaza watu ndani ya majela, watajaa vipi? Nyinyi kwa sababu ndo mna associate na vijana, wafundisheni kuwa magangster ili wakikosea sisi tunakamata tunawajaza, na tukiwajaza kule nyinyi tunawaendorse. Kwa hiyo wenyewe wakapata unafuu kwa kuwa endorsed kwa sababu hiyo. Yani walikuwa wanachokiimba wenyewe, huyu anayekipokea kama zawadi ndo sumu yake, yeye anajazwa huyu.
Umeona sasa, yeah. Absolutely Krayzie Bone, eh? Krayzie Bone from Bone Thugs huyo.
Yeah, crazy. Yeah.
Na ukiangalia au mwenyewe au kina Krayzie Bone na kwenye Bone Thugs yao, wao wenyewe walikuwa ni kama wana portray gangster somehow.
For real, yeah, kwa sababu alichukua hivyo,
Bahati nzuri lakini walikuwa pia ni maadvocate wa, kwa mfano ngoma kama Crossroad ilikuwa inajaribu kuwakumbusha kwamba wewe huku mnakuelekea pia sio kwenyewe, au sio?
yeah. Ndio.
Eh?
Njia panda, yeah.
Yeah. Kwa hiyo at least wao walikuwa wanaweza kuzungumza vitu positive pia.
Ndio.
Lakini sasa tukirudi, ilikuwa nazungumzia hapo namna ambavyo mambo yalivyokuwa yamechafuka. So do you think kwamba kwa namna gani harakati za ambazo mmekuwa mkizifanya, eh, tangu kuanza kwa game, na watu wamekuwa wakisigana sana na kumekuwa kuna majina ya kupachikwa hapo kama
Yeah, for real. Yeah.
Rado, Kuvi, hawa hip hop sana bana, hawa mahardcore, hawa mahardcore, kuna majina ya dhihaka mengi mengi hapo katikati, mahardcore, maniga hip hop, kuna neno linaitwa maniga hip hop.
Ndio, watunza misingi. Si ndio? Yeah. For real, for real, for real. Maniga hip hop, yeah.
Bahati nzuri watu wanalichukua lile kama ilivyokuwa neno.
Yeah. Tunasema huku kwenye awareness, you don't need to react, you have to respond. Yeah, kwa hiyo sisi ukileta jambo tunalidigest alafu litakurudia vizuri tu katika positive way. Kwa hiyo watu walichukua in a positive way na inabidi iendelee kuwa in a positive way.
Yeah. So nini mtazamo wako kwenye hili? Yeah, hizi harakati sasa zinakuwa butu kulingana na hayo maswala ya maybe biashara na nini, ama unaona kwa namna gani inaweza kusaidia pia huu mmomonyoko wa maadili kwa vijana ambao hip hop pia imekuwa ni sehemu kubwa sana ya kujaribu kuweka sawa yani hizi situation?
Yeah. Kuweka sawa, kuwaweka watu sawa kama Imamu Abbas, heshima sana.
Yeah. Yeah.
Naweza nikasema hilo linaweza likajibiwa, lakini kwa kuzingatia, na kuna mengi ndani yake. Kwa mfano, mwanzoni wakati tunasema harakati za hip hop zimeanza, zaidi zilikuwa zinatambulika kwa positivity yake na ilikubalika hivyo hivyo kwenye consciousness, positivity, lakini baadaye ikaja kwamba tunahitaji kitu tofauti na zikaanza kuja slogan za kipropaganda.
Sahihi. Yeah.
Kama kuna moja mi huwa naikataa kabisa kwamba mashabiki wanataka nini. Mashabiki wanataka nini ni uongo mkubwa sana, kwa sababu unaposema mashabiki wanataka nini, wakati pale kwenye stage wenyewe wakiwepo live wanaonesha wanataka nini, lakini wewe ukiwa kwenye media unaongea kwenye mic ndo unawasemea mashabiki wanataka nini. Kwa hiyo ulikuwa ni uongo ambao uongo huo kwa mimi moja kwa moja na nilivyojiuliza kwa nini uongo huu umepata nguvu kupitia watu wachache, nikagundua ni wachache wenye nguvu walikuwa na malengo. Na malengo tunasema watu wabaya wanasema wenyewe huwa siku zote wanahitaji kuleta tatizo ili waje na suluhisho. Kwa sababu saizi pia tunasema kuna vitu vingi wanasema kwamba changamoto ndio fursa kwako wewe. Kwa hiyo bahati mbaya wenyewe hawakusubiri kufanyia kazi zile changamoto zilizopo, lakini bahati mbaya walipanda changamoto tena mpya ili wenyewe wawe ndo waleta solutions. Kwa hiyo wakaona hii hip hop inaondoa changamoto, inazimaliza changamoto bila kusubiri kile kipato kije. Sasa watu ambao wana mawazo ya kibiashara zaidi, watu wa kisasa hivi tuko kwenye mfumo wa ubepari, Wenyewe wakaona kwa nini hii sisi tusichukue kama biashara yetu. Kwa hiyo wakaanza kulead, kuichepusha ile njia ya hip hop, kwamba wakasema tutakuwa na njia yetu sisi ambayo ubunifu wake wenyewe utakuwa ni kutengeneza changamoto, ili pale tutakapokuja na solution copyrights zake zibaki hapa hapa kwetu, nikimaanisha yale malipo sasa na maingizo ya nani kaleta solutions, kwa sababu hizo changamoto wanazozileta solutions wanazo wenyewe. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vilichangia ambavyo ni vya kimakusudi, sio vya kimatokeo, ni vya kimakusudi. Kwa mfano kama hiyo umesema pornographic music, sijui ilikuwa kwa nini mpaka ikaingizwa huko, lakini moja kwa moja tunaona zilikuwa na makusudi. Pia wakaja na misemo kama wanakuambia biashara yako ikipendwa na mwanamke na mtoto basi imefanikiwa. Unajua? Yeah, kwa nini mwanamke na mtoto na sio mwanaume?
Yeah. Msemo wa Master J huo.
Si ndio eh? Na umekonka, umekonka, ila tuwe makini.
Yeah.
Kwa sababu mwanamke ni ua kwa mwanaume. Kwa hiyo mwanaume anapoambiwa kitu na mwanamke mara nyingi hapingi, yeye anafanya tu. Na mwanamke mara nyingi yeye anafanya kwa hisia zake. Ni choices tu, anavyojisikia, hahitaji kucalculate hapa, japo anao muda wa kucalculate pia, lakini wenyewe walijua tukimtumia huyu itakuwa nafuu zaidi. Kama mtoto vile vile, nataka hiyo, nataka hiyo. Ndio maana yule muuza ice cream akikuona na mtoto anamletea yule mtoto ili mtoto ndo akusumbue wewe.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo naona yalikuwa ni malengo, lakini kiuwazi ni kwamba hip hop ilikuwa na inaendelea kuwa positive na inaendelea kuleta positivity katika society, kwa sababu hip hop inachofanya ni ina vibrate energy, na ina vibrate energy in which way? Katika arrangements. Tunaposema artist amefanya wimbo, manake kaandika mashairi. Mashairi yale ni arrangement zikiwemo vina, mizani na aina ya ujumbe ambao ule aina ya ujumbe ambao yeye anaokuja nao unakuwa na energy vibration kiasi kwamba, kwa sababu tulisema kipimo kimoja cha energy vibration ni quotability. Yani hicho kitu baada ya kuwa kimeachiwa watu wangapi kitaweza kuwa stick na wenyewe wakaweza kukitoa kwenda kwa mwingine. Kwa hiyo tukiangalia kwenye movement za hip hop, vitu vingi ni quotable, yani mtu anaweza kunukuu na kumsambazia mwingine, kunukuu na kumsambazia mwingine. Kwa hiyo ndio energy, lakini bahati mbaya zimedhihakiwa moja kwa moja kwenye uendelezaji wa haya masuala. Kwa mfano tukiongelea hizi mifumo zetu kama wanasema nini, wizara zinazosimamia haziweki vitu huko kwa sababu kuna ruzuku, kuna hizo endorsement, lakini upande wa hip hop ukija ni X moja kwa moja, yani hii hatuhitaji, hawafanyi hivyo. Kwa hiyo kwa kuwa kuna sababu hizo za kimakusudi, basi hata hiyo picha imeweza kuonekana hivyo mwishoni, na mwishoni kabisa katika display ya press kwamba ripoti ni ipi sasa kutokana na matokeo ya kipindi cha muda, ni medias ambazo medias ziko under hawa endorsers na wizara kiujumla, kwa sababu wizara ina hook moja kwa moja na watu wa media, na yenyewe ndo inatoa maelekezo. Watu kama TCRA ndo zina lead maelekezo ya media iendeje, irushe nini, ifanye nini. Na hata hapo mwishoni tumeona waziri akiongea akisema kwamba nyimbo za harakati hazitakiwi, tunataka nyimbo za kuwafurahisha watu wafurahie na maisha yao. Kwa sasa kama tumefikia hadi level hiyo, nadhani hao ndio sababu ya mmomonyoko wa haya maadili. Otherwise ifanyike tathmini, tuangalie matokeo na tuulizane nani aliyesababisha hiki. Lakini hip hop naiona inaendelea kuback safe kama knowledge and movement.
Alright.
Yeah, for real.
Shukran pia kwa maelezo mazuri.
Shima, shima.
Kuna point hapo uligusia kwamba kuna watu ambao ni kama wana engineer mipango, si ndio eh?
Yeah, for real, for real, for real.
Na bahati nzuri umemention upande wangu, upande wetu watu, sisi watu wa media ambao kwa namna moja ama nyingine ninaweza kukubaliana na wewe kwenye mitazamo hiyo kwamba even kwa kwetu sisi watu wa media
Ndio.
ni kama kuna kitu Cha kutokukubaliana na mtu mwenye mitazamo ya kihip hop, au sio? I grew up kwenye hiyo, nimekaa kwenye media kwa muda, au sio?
Ndio, ndio, ndio,
Ninaona namna gani ambapo kunakuwa kuna kusigana. People hawaamini kwamba hip hop inaweza ikawaletea pesa. So kwenye vipindi mbalimbali na nini, unaweza ukafanya vitu vyote, lakini ukiweka kitu cha hip hop kidogo tayari inakuwa shida.
ndio. Hii tuna cancel.
So I can understand that. Nataka unipe experience yako
Yeah,
pindipo inapotokea vurugu, vurugu ama mifarakano.
yeah, yeah.
Mara nyingi sana watu hawa hawa ambao wamekuwa wakiitazama kwamba hip hop kama ni kitu ambacho chenye shida na nini, ikitokea nafasi ya mifarakano kwenye hip hop wanaichukua hiyo, wanakwambia watu wanataka hii, watu wanapenda positivity, hawataki yale yote ambayo umeyazungumza, hawataki.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Lakini Rado amegombana na Fid Q, right?
Hiyo inabidi iwe kubwa hiyo.
Hiyo inabidi iwe kubwa.
Ndio.
Sasa nataka unipe experience yako for years,
Yeah,
watu walikuwa wameibeba ile beef baina yako na Fid Q, right?
yeah.
Ikawa inaendelea kuzungumzwa.
Ndio,
Leo nimefanya research ndogo sana leo, nimepitia interviews yani nilikuwa naziangalia tu bila kuzifungua za Rado titles, eh?
ndio. Titles. Ndio,
Zimebaki pale. Rado usiulize, Rado usiulize, Rado usiulize, yani title imebakia Rado usiulize, Rado usiulize.
ndio, ndio.
Unajua Rado azungumzia beef yake na Fid Q, Rado azungumzia hundreds of interviews zinazokuhusu zimekaa hapo hapo, na yale yote ambayo yanapatikana mle kwenye interviews, kuna vitu vingi unavigusia vinakuwa vipo nafasi.
Yeah, yeah. Zimekaa humo. Yeah.
For years pia watu wamekuwa wakipush hiyo, si ndio? Sijui, I don't know kama nitakuwa niko nimekosea, unaweza ukanisahihisha. Ninadhani hata kujaribu kuiweka sawa hivi labda that beef na nini, I think mimi ndo nimejaribu hizi the last interview ambayo nimefanya na Fid Q, nikaongea na Fid Q na baadaye nikakupigia wewe, bwana vipi bwana Fid Q anakwenda kuheshimishwa na nini, na pale ukazungumza vitu ambavyo vilikuwa viko positive and Fid mwenyewe pia akasema da, kweli nashukuru watu tumekuwa.
Ndio, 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 ndio. Kwa heshima. Ndio,
Umeona eh? Pale nafikiri sijui pengine ingekuwa ni ya kwanza kwa zaidi ya miaka 17, lakini katika miaka yote hiyo imekuwa ikipushiwa kile kitu kimoja ambacho kilikuwa ni negative zaidi.
ndio.
Nipe experience yako namna ambavyo lile jambo lilivyokuwa handled mpaka kufikia hapa tulipofikia na jinsi ya kuweza kupotosha, kwa sababu ilikuwa imekaa zaidi kimfarakano and probably labda kulikuwa kuna watu pia behind walikuwa na kupush maybe kipindi kile cha mwanzo kabisa when the track came out, usiulize imetoka na nini, unaona everybody alikuwa anataka kuipiga, but njia ambayo nimeizungumza bana, nimetoa line moja, line muhimu, ilikuwa ni wimbo mzuri.
Yeah, yeah. Ndio,
Mimi nimesema it's a classic song, nakumbuka the last time I told you, lakini haukuzungumzwa kama vile na haukupewa nafasi kama vile, lakini ukisikiliza ndani yake una mistari ambayo ni mizito sana.
ndio. Appreciate. Yeah. Kwa heshima kabisa.
Yeah,
Yeah. Yeah, kama ulivyoongea, lakini pia mimi nikiendelea kuongea kwa sababu wanapenda kuwa kwenye positivity, na positivity mara nyingi inazingatia vitu kama logic, na tukisema logic maana yake true is true, false is false.
sahihi.
Kwa hiyo mara nyingi huwa ambacho nilikiongea mwaka 2006 ndio nitakiongea leo, lakini bahati mbaya hawa ndugu zetu wengine wanaowakilisha upande wa hip hop wana maongezi ya kibiashara, wanaangalia status zao walizo za kibiashara.
Okay,
Ndio maana kuna muda wanaweza wakaamua wasijibu kwa sababu wanalinda status zao, au kuna muda wanaweza kuamua kujibu kwa kupotosha, kujibu kwa kudanganya, kwa kulinda status zao. Sasa mimi mara nyingi sijaishi upande huo na wala sina sababu ya kuishi upande huo kwa sababu sijapanda kitu upande huo.
sahihi.
Mimi tangu mwanzo huwa nakataa, sikuwahi kuwa na beef na Fid Q.
Alright. Na ambayo ndio ilikuwa inatangazwa hivyo.
Yeah, yeah, yeah. Kila siku mimi huwa nakataa.
Ila mimi huwa ninachoongea ni kwamba nilichofanya mimi ni kutoa maelekezo sahihi ya jinsi gani tuliishi, na niliona sababu ya kufanya hivyo kwa sababu tuliishi kwenye hiyo culture, tukiwa club, tukiwa darasani, tukiwa mtaani, tukitoka mtaani tunaenda ziwani, tunaogelea, tunaloa samaki. Mwanza tunaita kuloa samaki. Unaenda kwenye duka la Mwarabu yao, duka la Mwarabu anauza ndoano na zile ndoano na ile ndoano na mshipi wake, yeah.
Ndo kuvua hiyo. Mshipi ule, mshipi, yeah.
Tunanunua pale, tunaenda pale, unazitoa, mnafurahi, mnarudi nyumbani. Ndo maisha sisi tuliokuwa tunaishi. Na napoongelea nilikuwa na Fidi, yeye alikanusha kwa miaka mingi mpaka kwako wewe ni mtu mwenye spirit, ndio maana kwenye kipindi chako pekee ndo aliweza kukiri hivyo. Yeah, na nadhani niliongea hiyo kwamba hiyo imekuwa pia ni hatua kubwa ya hichi ambacho kimekuwepo muda mrefu, kwa sababu mwanzo ilikuwa ni kama hata amfahamu Rado. Ndo hayo tunasema majibu ya kibiashara, kulinda hizo sehemu zao za kibiashara. Sasa mimi bahati mbaya sijakaa huko, na hata before yeye hajaja kwenye biashara tuliishi hivyo.
Yeah.
Sisi kuna kipindi Mwanza alikuja Soggy Doggy, yule alikuwa anawakilisha radio RFA. Kutokana na mambo yake alivyokuwa kipindi kile, sisi tulikuwa tunaweza kumpinga vikali kabisa kwa maelekezo, sio kwa chuki. Nikiwa mimi na Faridi mwenyewe si ndio, eh?
Okay. Yeah.
Tukiamini this is culture na tunaelekezana. We kama una represent culture pia tunaweza tukakwambia hichi hichi, tunaweza tukakataa hichi. Kwa hiyo tuliishi hivyo, lakini bahati mbaya sasa ukija kwenye business na hizo misukumo, mtu anajikuta anaweza kuongea tofauti. Kwa hiyo mimi sikuwahi kuwa na beef na Faridi. Nilichofanya mimi ni maelekezo, na zaidi maelekezo nilikuwa najenga ile energy ya kwamba siku zote sisi tukae kwenye imani zetu, tusiamini tu katika vitu vinavyokuja, usiache mbachao kwa msala upitao, si ndio, eh?
Yeah. Yeah.
Tusiamini tu katika vitu vinavyokuja. Sasa wewe kama uliona step yako moja tayari huyu ndugu yako atakuwa huko, umeshamuacha ukasahau kila kitu, basi mimi katika imani ile ile niliomba energy na energy ikashuka, mi nikaweza kusogea ile stage yeye aliyopo, na namshukuru mkuu hata alinisogeza mbele ya stage yeye aliyopo, kiasi ambacho ilimdisturb sana. Nadhani kwenye interview yako, naomba niongee positivity, mtu yeyote asichukulie personal, na yeyote utakayochukulia personal au negative, wewe mwenyewe pia una mawazo ya kibiashara, kwa sababu hutaki kusikiliza ukweli.
Yeah.
Sawa, eh?
Yeah, sure. Yeah.
Kwenye kipindi chako ndugu yangu aliongea neno moja, akasema kwamba yeye kuna kipindi, na bahati mbaya aliongea yeye mwenyewe, wakati hivyo vitu saa nyingine unaweza usikiongee tu kwa sababu unajua wewe mwenyewe kwamba baadhi ya watangazaji walikuwa hawataki kuipiga nyimbo kwa sababu ni washikaji zake, lakini yeye alikuwa anawaambia ipigeni nyimbo kali. Nadhani unakumbuka hicho kipengele.
Yeah, I remember that.
Lakini naomba tusikijibu hicho kipengele, turudi kwenye interview aliyofanya Rado mwaka 2022 na Adam Mchomvu, alafu tusikilize Adam Mchomvu aliongea nini pale. Jabiri, unaweza ukawa shahidi. Adam Mchomvu aliongea, kuna kipindi mimi nilikuwa adui wa mama yake Fid Q kwa sababu Fid Q alinimind mimi kwa nini napiga nyimbo ya Rado tukiwa Slipway.
Ah, okay. Sawa.
Sasa which is which? Kwa hiyo mwishoni hata hatukutakiwa kuyaongea haya sana, lakini naongea haya kwa heshima ya maktaba ya hip hop ambayo ni Jabir Saleh.
Yeah.
Najua huku vitatunzwa vitu na vitaishi.
Shukran.
Sijawahi kuwa na beef na Farid Kubanda, na nimeshaongea kwamba sihitaji tena mwingine kumdisi kwa sababu tunahitaji kumkataa ibilisi.
Yeah.
Yeah.
That's great.
For real.
Na kama ambavyo tulizungumza mara ya mwisho pale and wewe mwenyewe ulishow some love na yeye pia akawa ameshow some love, kwa hiyo we good now, au sio?
Yeah. Yeah. For real, yeah. We cool, we cool, we cool.
Eh? Kimsingi nadhani nilikuwa na mmoja kati ya waandishi nguli wa masuala ya sanaa akaa tu ananiambia, unajua bwana, hawa ndugu zako hawa watu wa hip hop hawa. Wewe ananiambia tu hivyo, ananiambia unajua watu ndugu zako hawa watu wa hip hop, kwa hawa watu wa hip hop hawa hawezi kwenda sehemu moja. Nikamwambia hawa Watakuwa tu sehemu moja.
Ndio. Ndio.
It was just the time nilikuwa nawaza nikasema hivi, kwa nini nisimcheki Rado? Nikaona kwamba kwa sababu nikasema this is love bwana, huyu jamaa anaenda kupewa heshima yake.
Ndio. Ndio.
Ni tukio moja ambalo pengine hatutaliona tena because ile ilikuwa ni Sugu anafanya vile na ile ni platform kubwa ya Bongo Flava ona.
Ndio. Ndio. For real.
Kwa hiyo nikasema kwa nini isiwe, lakini ikawa ni positive badala ya watu ambao walikuwa wanajaribu kufikiria. So tukirudi sasa kwenye ile point ambayo nilikuwa nimeigusia pale katika hiki kipindi, unadhani kwamba media ili play part kubwa sana kuleta lile joto, kwa sababu wewe hata kama unavyosema hapo wala haukuwa na hiyo beef, lakini ndo ikawa imekuwa inatengenezwa hivyo kiasi ambacho picha ya Rado ikija ikiwa inaonekana, yani inaonekana kwamba Rado, yani hamna picha nyingine yoyote about Rado, unajua.
Yeah. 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 Yeah.
Ndio maana nikaa nakwambia umekuwa na movements nyingi, tumezungumza kwenye vipindi mbalimbali tangu Niko Times mpaka nimehamia EFM, vipindi mbalimbali bana, leo nakuja na hiki, leo nakuja na hiki, leo nakuja na hiki bana, tunafanya kutu, tumekutana kule Msasani, tumekutana Msasani kule, siku zile kulikuwa kuna, nikaja, yes bana, nikaja pale na nini lakini watu hawazungumzii hiyo, unajua, yani mpaka leo wakiona Rado wanajua tu kiasi ambacho inaleta picha ambayo kama ni negative sometime kwamba labda Rado mtu wa beef au nini na nini.
Ndio. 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 Yeah. Lifestyle, yeah, lifestyle, yeah. Msasani, yeah. Misingi na hip hop, yeah, kutu, yeah.
That's ndo ile alikuwa sipendi itokee hiyo. Nikasema labda kwa namna gani media iliweza kukudisturb ama
Yeah, nashukuru pia umeichambua vizuri kwa sababu we ni mtu wa media pia. Nadhani uliangalia vizuri na ndio maana umeweza kuiongea kwa njia nzuri ambayo mtu anaweza kuiona na matokeo yake.
Yeah, sure.
Yeah, ndio maana mi siku zote nilikuwa nikikataa huo upande na hata mwisho niliwaambia baadhi ya watu tukifanya vipindi baada sasa ya kuja kupata experience, nikawa nawaambia mapema kabisa, bwana, angalia hizo title zenu, sababu tunafanya kipindi unakuja kuangalia title unashangaa. Na mtu anaanza mtu anaanza kujudge kuanzia kwenye title, si unajua, yeah.
Wanachezesha kwenye title, yeah, sure.
Kwa hiyo baada ya muda tukawa tunaenda tunaelekezana, lakini bahati mbaya sasa katika vile vitu ambavyo tulisema ndo vinakuja kumomonyoa maadili ndo hivyo kwamba zinakuwa ni target za jinsi gani tutawapata watu wengi kuwaingiza kwenye hili kundi.
Yeah, sahihi.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni vitu ambavyo vimekuwa
Yeah. Marketing tricks. Yeah.
vinaathiri.
Yeah.
Alright. Sawa.
Yeah.
Tuachane na hiyo Rado,
Yeah.
bado mimi narudi pale pale kwenye positivity, right?
Shima.
Kwenye positivity.
Shima kabisa.
Nikirudi kwenye song inaitwa Ujinga.
Ujinga 2008.
Eh? Yeah.
Yeah, kikosi cha Mizinga.
Yeah. Ujinga nipishe hata kama utanitaka nafasi sitakupa.
Yeah. Yeah, for real, for real, for real.
Umeona, eh? So kwenye Ujinga mle every line, unajua ndio maana nimejaribu kuchukua tu hiyo moja, lakini every line ina matter mle kwenye Ujinga.
Shima. Shima.
Yani kila unaoisikia ilikuwa ina kitu chake na ilikuwa ikijaribu kuwakumbusha vijana.
Shima. Shima.
Mimi narudi pale pale kwenye topic yetu, naona nazungukia pale, nawakumbusha watu kwamba usikumbatie ujinga, usiufanye ujinga ukawa ni rafiki yako, kwa sababu
Awakeness, yeah. Yeah. Ndio.
ujinga ndio baba wa matatizo yote ambayo yanatuzunguka katika maisha yetu ya kila siku.
Ndio.
Right, eh?
Ndio.
So ni kwa namna gani unaweza ukaizungumzia hali ilivyo sasa hivi, your rap music, hip hop culture na kitu ambacho umekizungumza ilikuwa 2008, right?
Yeah. Yeah, 2008 kikosi cha Mizinga Studio na ya Kibwagizo alifanya Dada Mau, production nzima alifanya JC.
Yeah, na Mao, eh? Yeah. JC, yeah.
Yeah, Jesus Christ.
Yeah.
Yeah.
Sasa imagine
Yeah.
hiyo ilikuwa ni 2008.
Yeah.
Tunazungumza miaka 17 iliyopita.
Yeah.
Kitu ambacho umekispiti mle ndo kipo sasa hivi, kwa sababu watu wengi wanaokumbatia huo ujinga. Yani badala ya kuleta positivity wanaleta vitu ambavyo ni very negative.
Yeah.
Sometimes hauwezi hata kusikiliza pia hizo nyimbo ukiwa na ndugu yako, sister yako sometimes.
For real.
Yani unaweza ukajistukia, unajua.
For real.
Unajifanya tu kama hujaisikia, lakini unajua kabisa hii ngoma da nimekaa na sister yangu hapo au unajua au mama yangu au nani, yani huwezi kusikiliza.
Sharibu hapa. Yeah. Yeah.
Sijui kwa namna gani sasa unaweza imeathiri hiyo.
Ndio. Ndio. Hiyo imeathiri pakubwa, imeathiri pakubwa Jabir. Yeah.
Imeathiri pakubwa na jamii wazi imeona, lakini bahati mbaya jamii ya sasa hivi kutoka sasa kwenye hiyo mifumo ya juu, jamii inaenda kwa maelekezo. Jamii inapewa maelekezo tu. Ndio maana saizi misemo ni mingi. Yaani saizi watu wanapotezwa na misemo. Saizi pia kuna wa ndugu zetu motivational speakers, nao wameshakuwa na mambo mengi sana,
Nao wanaingia huko.
si ndio eh?
Yeah, sure.
Wana positivity zao, lakini bahati mbaya wana mambo mengi ndani yake, kwa sababu zinakuwa ni, naweza nikasema wazi ni agenda, kwa sababu isingewezekana watu wote waelemee upande huu ambao sio asili yetu sisi. Huo upande sisi sio asili. Asili ya mtu ni ukuaji wa kifikra, wa kiumbo, ni ukuaji, elevations. Lakini bahati mbaya sasa naona kama watu wana decelerate, alafu inaonekana kama yule aliye decelerate zaidi ndo atakuwa famous, ndo atakuwa celebrity, ndo atakuwa tajiri wetu mpya, si ndio? Nadhani mfano hata sisi wenyewe hapa Tanzania tunao kwamba wale wasanii ambao mtu akiwaangalia yani hana swali kuhusu mmomonyoko wa maadili, ndo viongozi wetu, ndo matajiri zetu, ndo macelebrity wetu, ndo ambao kila mtu anawish kwamba siku nikikutana na huyo na mimi nimeishi. Kwa bahati mbaya, bahati mbaya sana. Ndio maana ulivyoongelea masuala ya spiritual, tuamke kiroho, kwa sababu tusipokuamka kiroho tayari nadhani hilo ni pigo la kiroho ambalo limetupumbaza sisi, tunashindwa kuuona huo ukweli, lakini ukweli uko wazi na kila mtu anauona, na lakini ile tu kuchukua hatua. Kwa mfano, kuna vitu watu wanasema, ni vitu vingi kwa kweli kwenye misemo, ni vitu vingi ambavyo vinakuwa kama vinamuencourage mtu, lakini vinamuondoa utu wake. Mimi sidhani kama ni sahihi mtu kwenye kutafuta mafanikio awe tayari kuondoa utu wake. Sidhani kama ni sahihi. Lakini bahati mbaya kwenye misemo ya siku hizi na slogan za kimafanikio zinakuambia kuwa tayari kwa chochote, hata kama utaupoteza utu wako, lakini upate mafanikio yako. Usiwe na aibu ukiwa unataka kutafuta chako. Usiwe na manake, usiwe na stara pia.
Yeah, ni kweli.
Sasa kivipi? Hiyo kwetu sisi haiwezi kuwa elevation. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko wazi. Kinachotakiwa labda ni watu sasa kukaa pamoja. Na ninapoongelea watu kukaa pamoja ni kama hivi tumekaa na tunaongea, lakini nguvu inatoka wapi?
Yeah.
Nguvu itatokea juu kwenye hao wawakilishi. Ndio maana nimetaja wizara hapa, nimetaja au endorsers, si ndio? Hao watu tuwe katika hilo, katika hiyo moja. Vitu kama summit zile zimefanyika, yaweze kuwekwa matamko, watu wapitie wapi, ziweze kuwekwa sheria na miongozo ya hivi vitu vifanyikeje, ili haya mambo yaweze at least kuwarudisha tena watu kwenye usahihi wao. Lakini pia bahati mbaya naweza nikasema this is worldwide na ilianzia huko. Kama tungekuwa ni watu wa kujifunza, tungejifunza na kuchukua tahadhari, lakini bahati mbaya kwa kuwa watu wa mbali, sisi huwa tunaona kama miungu wetu, tumebeba, tumeiga na tumeweka hapa. Kama vile madhara ya supermarket yalivyohamishiwa kwenye nchi za Kiafrika, yalionekana nchi za watu yanaleta kansa kwa umri mdogo na matatizo mengine mengi. Sisi hatukuliona hilo. Sisi tulichoona supermarket ni duka kubwa lililojaa bidhaa za rangi rangi zinazovutia machoni, na sisi tukazileta tena hapa kwetu. Madhara yamekuja kwetu tena. Kwa hiyo mimi ninachoweza kuongea tu ni watu wawe kwenye awakeness, watu waamke na tukae hapo. Inawezekana hicho nachokiongea watu kukaa pamoja lisije kutokea tena, kwa sababu hizo ni nyakati na kila nyakati zina mambo yake. Lakini wale ambao wameamua kuchagua upande wa ukweli basi wawe makini na wachague upande wao. Wasikubali kwamba kila kiongozi wa sasa atakachokuelekeza ndio sahihi cha kiongozi. Waamini kuwa uongozi pia uko ndani yao, kama wataweza kuona zaidi ya huyo kiongozi. Yeah.
Okay.
Chemchem.
So, Rado, kwenye unadhani nini hasa kina miss kwenye kuleta ile consciousness back?
Yani I remember the time ambayo mimi nilikuwa nikikutana na Professor J. Mi bado mdogo, niko kwenye harakati za masomo na nini, najua nataka kwenda kusoma uandishi wa habari.
Ndio.
Nikikutana naye ilikuwa positive things, unajua eh?
Ndio.
Yani tukikutana, "Ah, bana vipi rafiki anakuaje bana hapa sasa hapa tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi."
Ndio, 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 ndio.
Mimi nilikuwa nakwenda Coco Beach. Sawa bana, at the time najifunza DJ, nakutana na Kalapina pale.
Ndio.
Nilikuwa all love, kipindi ambacho watu wanamuogopa Kalapina, mimi nilikuwa nachukua madini na nini, unajua unakutana na huyu, unakutana na huyu, yani mradi ilikuwa mambo yalikuwa mazuri, unajua.
Ndio, ndio. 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 Ndio, socialization, yeah, positive, yeah.
So yes, kwa hiyo mpaka tunakutana, sio kwamba watu walikuwa hawastarehe.
Ndio.
Kina profesa, kina nani walikuwa na starehe, lakini bado conscious ilikuwepo, unajua eh?
Ndio, ndio.
Yani consciousness ilikuwepo pale.
Watu walijiachia ila hawakusahau, si ndio?
Yes, yani kila mtu alikuwepo pale, yani akawa unaona kabisa unakutana na huyu bana, vipi inakuwaje?
Yeah. Ndio.
Mimi kuna watu nimekutana nao back in the days. Sijawasimulia watu mkasa wangu na Sugu. Mimi nilimfuata Sugu wakati nimemaliza tu certificate ya journalism, nikamfuata Sugu nikamwambia, bwana, mimi nataka niandike andike kwenye gazeti lako.
Ndio.
Sugu alikuwa na gazeti la Deiwaka pale, umeona, ilikuwa dogo sana.
Yeah.
Sugu akanambia, mimi sasa hivi bwana siwezi kukuchukua kutokana na mambo yangu na nini. Alikuwa bado naye anajipanga na nini, unajua, lakini tuliweza kushare pale, nilikuwa na vimakala nimeviandika nikamwachia pale na nini, so akagundua kwamba huyu dogo ana kitu fulani.
Ndio. Ndio. Heshima.
But now tumekuwa tunafanya kazi pamoja, si unajua, si Bongo Flava owner, si nini, tunakutana pale tuna share some stories, anakumbuka
Ndio, ndio. Ndio.
anakumbuka. Na nafikiri the last time tulikuwa na Fidi nafikiri na Lukman Maloto, akamwambia da, huyu bwana nilikutana naye akiwa mdogo sana, unajua yani lakini nilishindwa kumsaidia kwa sababu kipindi kile alikuwa anajipanga, you see eh?
Ndio. Ndio.
But consciousness mpaka hapa yeye anaweza kukumbuka, kwa sababu mimi nilikuwa nimeenda kwenye kitu positive, sikuenda kwa kitu chochote cha kimeyeyusho na nini.
Ndio.
Nini hasa kina miss right now kiasi ambacho yani zile akili zile consciousness zinapotea.
Ndio.
Bahati mbaya sana sasa hivi unaweza ukamkuta tena watoto wa sasa hivi wengi wana exposure wana exposure kwenye masomo na nini, alafu unamkuta na akili kabisa, lakini anapokuja kwenye masuala hayo ya kuleta consciousness nini au kuleta vitu positive, hapo ndo anachora mstari, anakwambia hii mipango ya kizee or something like that, yeah.
Ndio. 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 Sio yenyewe, yeah. Heshima sana. Kwanza naheshimu kwa hatua zako pia Jabir, naendelea kuongea.
Shukrani sana.
Yeah, sababu ulizingatia hizo hatua kutokea mwanzo, ulitokea kwenye ugumu, kwa imani ukaenda na mpaka leo unafanya kazi na watu wakubwa kabisa.
Yeah, sure.
Vizuri pia umeongelea masuala ya hawa watoto ambao wako bright, wana akili shuleni, lakini ukiwaleta huku wanakataa hivyo vitu vya consciousness. Hicho kitu mwanzo pale tulipokuwa tukiongelea spirituality, katika vitu vilivyonilea pia katika mafundisho ilitajwa adhabu kubwa. Ikatajwa pale hakuna adhabu kubwa zaidi kwa mtu ambaye atampotosha mtoto. Atapewa adhabu kubwa zaidi ya mtu kufungwa jiwe zito na kutoswa baharini. Kwa hiyo mimi nachosikitika, kizazi cha sasa hivi cha watoto kimekuwa corrupted kwa makusudi kabisa, kwa malengo, kwa malengo. Na nisingependa hapa kuongea vitu ambavyo viko confidential vingine, lakini kuna nyaraka confidential kabisa za mataifa makubwa ambayo yameenda kibepari, yalikaa yakakubaliana katika objectives zao. Mojawapo ilikuwa ni kucorrupt mind of the youth, kwa sababu wenyewe ndio wengi na wenyewe ndio source of energy ya kila eneo. Kwa hiyo wakaweka malengo kabisa, wakasema kwa sababu wenyewe walikuwa ni watu negative na wanataka waendelee kuwa wenyewe tu. Kwa hiyo wakaona tukiwapa uhuru hawa vijana, hawa ndio watakuwa wakombozi wa taifa lao, kwa sababu wataungana, wataunganisha mawazo yao, watajikomboa. Kwa hiyo kulikuwa kuna direct target kwa youth, kuwa corrupt ili waamini huo upande wa hao wachache ambao wanafaidika kwa vingi. Na hao wachache wanaofaidika kwa vingi wanafaidika kwa vingi kweli, zaidi ya 1 ya 100 ya unachoweza kuamini wanakipata. Yaani kama tumekubaliana tutagawana sawa sawa, mimi nikapata sawa na yeye akapata sawa, tukiamini ni sawa sawa, ila yeye atakuwa amepata mara 100 zaidi ya huyu mwingine anayesema yuko naye sawa.
Yeah.
Hayo mambo tumeona hata United States wameongelea kwenye ile Doge, kwenye mambo ya USAID, vimewekwa wazi vitu vikubwa kabisa, zinaonyeshwa budget kubwa ambazo zinakuja nchi za Kiafrika, budget zaidi ya 70% inawarudia wale watu, alafu hii 30 ndo inatumika huku kuja kucorrupt, kuleta uongo na kupotosha mambo. Yaani hiyo hiyo tu 30 imetosha kufanya hivyo, lakini katika ile 100, 70 imerudi kwa wale walioinjinia mpango. Kwa hiyo kuna sayansi kubwa ambayo inatumika ya kuwa corrupt vijana. Zaidi tu ninachotaka kuwahimiza vijana wakae kwenye spirituality, wasiamini kila wanaowaambia ni marafiki zao leo. Na hiyo zaidi itahitaji mioyo yao ya ndani, kwa sababu ndani ya kila mmoja wetu kuna kitu kinaitwa intuition. Hata shetani mwenyewe anapokosea anajua anakosea, sio kwamba akikosea anajua yuko right, ila kwa sababu ni dhumuni lake na malengo yake kukosea. Kwa hiyo kila mtu anapokosea anajua anakosea. Kwa hiyo wewe kama ni kijana ukiona unakosea, jifikirie mara mbili, jiulize, halafu chukua hatua ya msingi au sahihi. Usikubali ushauri wa kwamba fanya chochote kwa vyovyote, get rich or die trying. Usikubali hayo mambo, usikubali kabisa.
Yeah, get rich or die trying. Yeah.
Yeah.
Sawa sawa. Sawa. Umezungumza kwa uzuri kabisa hilo na naamini kwamba mwenye akili atasikia, mwenye kuchukua atachukua.
For real. Yeah.
Sawa. Leo sasa ningependa utuambie kuhusiana na Kamufi. Wewe umekuwa unatuletea terminologies ambazo zinakuwa ni za kipekee from Chemchem to Kutu and now tuna Kamufi.
Terms, yeah. Heshima, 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 heshima. Kamufi.
Kamufi ni nini? Mnakusudia kufanya nini? Na pia utuambie utofauti wake na mradi wa Kutu ni upi?
Yeah. Heshima.
Yeah.
Nadhani utofauti ni vipindi vya uwakilishwaji, lakini vyote ni moja ndani yao. Kwa sababu tulipoanza na Chemchem tulisema kilele cha tafakari hizi ni lugha yetu. Kilele cha tafakari za Chemchem ni lugha yetu. Hakuna lugha isiyokuwa na kamusi, ila kamusi ndani ya Chemchem ni Kamufi. Ni Kamufi kwa sababu itazingatia maumbo na miundo, na miundo na maumbo tunaipata kwenye sarufi ndani ya lugha. Tunapoongelea sarufi ni upande wa maumbo, miundo, upande wa lugha. Kwa hiyo kamusi yetu sisi ndani ya Chemchemu ambayo mwishoni itakuwa ndo lugha yetu ambayo inaendelea kujazwa maneno na itatoa nafasi hata kwa hao youth tuliosema kuna kozi ya Kamufi ambayo tunasema ni ya masaa 60, masaa mawili siku tano, masaa mawili siku tano kwa wiki 4, jumla ya masaa 60. Kila youth ataweza kuwa ameifahamu vizuri Kamufi na ataweza kuwa mwalimu wa mwingine, kwa sababu Kamufi ni elimu ambayo imezingatia urahisi. Urahisi. Yaani ni urahisi kama wewe kujikuta umezaliwa tu bila kuomba, kutuma fomu ya maombi, si ndio? Na ukajikuta umezaliwa. Yaani ni hivyo, si ndio?
Yeah.
Tayari mtu yupo. Kwa hiyo sisi tunaamini pia kila kitu kingine kwetu kipo. Tusiweke mbele zile hofu, wasiwasi, na wala tusifanye vitu viwe vigumu. Vitu vingi vimekuwa vigumu ili kunyimana fursa. Ndio maana hata zamani wazazi wetu walikuwa wanasema kila mmoja anakuambia nilikuwa wa kwanza. Na inawezekana kweli wazee wetu walikuwa wana akili, lakini zamani ilikuwa uchaguliwi kwa akili zako. Ni mnachaguliwa, nafasi ni chache.
kwa sababu iliwekwa hivyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Kamufi ni elimu rahisi kabisa ambayo kila mtu akifundishwa ataielewa ndani ya hayo masaa 60 na yeye ataweza kumfundisha mwingine. Ndio maana tunaamini Kamufi ikifika kwa jamii, basi tutaweza kuijaza hiyo kamusi yetu ya sarufi ambayo ndio Kamufi. Kwa hiyo tunaposema Kamufi ni kamusi ya sarufi ambayo ni kamusi ya maneno ambayo yamebeba taswira za maumbo. Yaani neno ukiliona moja kwa moja utaanza kuipata taswira, na baada ya taswira ndo utajiuliza lina maana gani, na wewe sasa ndo utaingia ndani kupata maana. Kuna sura mbalimbali nyingi tumeshaziweka ndani ya Kamufi, sura kama amani, imani. Mfano tu sura kama imani. Imani inaandikwa kwa I na I, katikati yake kuna MAN. I M A N, imani. Kwa hiyo tunaona kuna I na I, katikati yake hapo inabaki MAN ambayo ni man.
MAN.
Kwa hiyo tunaona ni nguzo na nguzo ambazo zimemlinda man ambaye ni mtu yuko katikati. Kwa hiyo sisi watu tunalindwa na nguzo ya imani kila muda.
Okay.
Ya, kwa hiyo ina taswira yake hiyo, na kwa hiyo inapotokea ile logo, ni logo, tulisema tutatumia tafsiri za tafakari.
Yeah.
Tulisema kuna taf taf. Kwa sababu tukisema tutatumia lugha za chemchem tu mtu mwingine hawezi kuzijua.
Kuzijua, yeah.
Kwa hiyo tutabidi tuzitafsiri. Logos kwenye Kamufi zinaitwa mihuri kazi. Yaani kila muhuri utakaouona lazima una kazi yake na maana yake. Kwa hiyo ukiuona muhuri wowote ndani ya Chemchem, jipe hiyo brainstorm kutaka kujua hapa imemaanisha nini, na utagundua unapata vitu vingi sana ndani yake. Kwa hiyo ndo lengo ku brainstorm mawazo ya youth na watu wengine wote, na zaidi huwa ni kama game ya kuzisoma logo za Kamufi, huwa ni kama game.
Okay.
Naweza hata mkawekeana madau ya
Kwa hiyo itakuwa inajumuisha michoro zaidi
michoro zaidi, lakini ya maneno ambayo yako ndani ya kamusi ya
ya maneno. Okay, tutaonyesha hapa, najua itakuwa inapita hapo ama itakuwa inapita sasa hivi, watakuwa wanaiona baadhi ya hiyo.
heshima. Heshima. Na kwa heshima kama zawadi, mimi mwenyewe nitafanya kazi ya kuja na Kamufi ya neno Jabil.
Okay.
Hey, kwa heshima kabisa. Heshima, kwa heshima, kwa heshima, heshima sana.
Nasubiria ilo kuona nini kitatokea hapo. Shukran sana. Yeah, shukran sana. I hope na mimi nitatengeneza historia kwenye hilo pia.
Heshima, heshima sana.
So kuna namna ya ushiriki kwenye, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo vinawafanya pia watu wana consciousness, wanachangamsha akili na nini.
Yeah.
Kwa hiyo kuna families mbalimbali, families mbalimbali za nini, pengine sijajua ipi ambao mnaweza mkuwa mna share nao na nini, lakini ushiriki wa watu kwenye hii masuala ya Kamufi yatakuwaje?
Yeah. Yeah, ushiriki wa watu kwenye masuala ya Kamufi itakuwa ni huru na wazi wazi, kwa sababu tunajitahidi kuepuka vikwazo, na vikwazo vingi vinakuwa ni upande wa maslahi. Ndani
Ah, yeah.
ya Chemchem kuna kipengele, tulisema Chemchem ni vitengo na vipengele. Kuna kipengele kinaitwa maudhui dhidi ya maslahi. Hicho ni kipengele ambacho kinatuongoza, ni kama mwongozo. Mimi mwenyewe naishi katika miongozo kama hiyo. Kila jambo napokutana nalo napimanisha maudhui na maslahi. Unaweza ukaweka maslahi kubwa, lakini kama maudhui haija click, maana yake tuta cancel, kwa sababu maudhui kwanza, maslahi yafuatie. Na huo ndo ushauri mkubwa ambao naweza kuutoa kwa jamii. Jamii yetu ya youth na watu wengine wote wametekwa upande wa maslahi. Yaani akionyeshwa maslahi ndo anaambiwa kuwa tayari kwa chochote. Lakini mimi nakupa siri na nakupa silaha. Ukiletewa maslahi, chomoa silaha yako ya maudhui, alafu pimanisha pale. Yeah.
Nimependa hiyo mzee.
Chemchem, yeah.
Ukiletewa
Yeah, ukiletewa maslahi, we chomoa ya maudhui au mzani wako, ya.
maslahi, chomoa silaha yako ya maudhui. That's consciousness ina play part hapo.
For real, eh?
Au sio, eh?
I appreciate.
Bwana umetisha sana mzee Rado bana.
Heshima.
So kuna projects hapa katikati, mbona kuna wimbo umeshirikiana na mshikaji yule Bashir Zanzibar eh?
Yeah, ile ni ndo hiyo katika maudhui. Ni mtu ambaye alinikaribia upande wa maudhui. Aliwahi kunikaribia muda mrefu akitaka tufanye kazi, lakini nilimwambia nitumie kazi, nitumie kazi. Lakini aliponitumia kazi, nikaangalia yale maudhui, nikamwambia maudhui haya mara moja nakuja tufanye hii kazi. Yalikuwa ni maudhui ya fikra huru za bara la Afrika, Mama Afrika.
Afrika. Yeah.
Tuongee kuhusu chemchem ya Afrika. Kwa hiyo tukawa tumefanikiwa kufanya, nimefanya naye ngoma kama 5 zenye maudhui ya Afrika. Kuna hiyo story ya Mama Afrika ambayo tayari iko online, unaweza ukaifuatilia kama video.
Yeah.
Kuna Cry for Congo ambayo itakuja karibuni. Kuna Africa You Are the World, Afrika ndio dunia. Pia logo ya Afrika ndio dunia kwenye Kamufi ni samitrela kubwa, lakini lile samitrela ni maneno, kile kichwa ni neno Afrika, alafu ili tela huku ni neno dunia.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo zipo sura kama hizo za wazi. Pia kuna ngoma inaitwa Matunda ndani ya Afrika. Tumezungumza tafakari ya matunda. Matunda ni kama sisi wote pia ni matunda. Leo matunda yanaoza kwenye banda la muuzaji wakati watoto wanataka kuyala yale. Kwa nini wanashindwa kuyala yale yanacho yanaoza? Masuala ya kimaslahi. Kwa sababu gani hatujachomoa silaha yetu ya maudhui kujua tufanye nini pale? Yeah, matunda yanaozea leo dukani.
I got you.
Yeah.
Bana Rado, shukrani sana. Thanks for your time. Mimi naamini kwamba tumekuwa na episode moja tamu sana leo na tutakuwa na wakati mwingine tena.
Chemche. Heshima, naheshimu sana.
Leo nilikuwa nataka tukae tuishi hapa kwenye hii topic hapa na tutatengeneza nyingine na nyingine.
Naheshimu.
Naamini kwanza wacha leo tuwape chakula hii. Najua watu raia hapa watasema bwana huyu jamaa arudi kama wanavyomtaka arudi Mama Bas pia.
Naheshimu sana, naheshimu sana katika jamii ya hip hop.
Yeah.
Jamii ya hip hop ni kubwa sana. Niliwahi kuulizwa kwamba kama Bongo Hanas nafikiria kupewa tukio pale, lakini jibu langu lilikuwa naamini kuna wengine wengi sana wanaotakiwa kupanda pale kabla yangu ya.
Ah, Bongo Flava owner. Okay.
Lakini nashukuru Jabiri, wewe umeona umuhimu wa Rado kabla ya wengine wengi, japo mimi sichukulii ni kabla, lakini ni vibration ya muda, na naamini itakuwa ni sehemu kwa jamii nzima na ukoo wetu wa hip hop.
Yeah, shukran. Sawa sawa kabisa. Yeah, naamini tu ni masuala ya fikra.
Yeah. Heshima.
Unajua fikra ndio mwanzo wa mambo mengi sana.
Ndio.
Yaani fikra, ninapokutazama Rado mimi ninakuwa na fikra zangu tayari kwenye kichwa changu kwamba
Ndio. Heshima
ndio nasema sijui ni mapokeo ama yani huyu Rado anaweza, okay, kwa Rado anaweza kupata nini na nini na nini, nikishazipima najua napata 1 2 3. Ah, hizi zote hizi nachoweza kukipata hapa zitakuwa ni chakula cha ubongo kwa watu wangu.
kwa jamii yetu.
Kwa nafikiri watu watoe hiyo nafasi, lakini pili ndo tunarudi pale pale, silaha, labda una silaha ya maudhui dhidi ya
Si ndio? Maudhui ya mtego wa kimaslahi.
maslahi, mtego wa kimaslahi kwa silaha ya maudhui.
Yes.
Sasa mtu ataanza kufikiria kwamba da, huyu Rado atanipa nini, nitafanya, unajua, na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo nita trendi, yeah. So hizo ni baadhi ya vitu, lakini kwa sababu wakati mwingine consciousness ndio ambayo inahitajika zaidi. So shukrani sana Rado, na karibu tena kwenye Hip Hop Corner. Hii ni episode ya 3. Najua tutakutana tu kwenye episode zinazofuata.
Kona moja hivi.
Au vipi bwana?
Heshima, tunawaheshimu wote. Jamii yetu ya hip hop ni jamii kubwa yenye nguvu na iko positive sana.
Yeah.
Kwa hiyo tuendelee kukaa humo. Chem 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 chem.
One love, one love, one love. Asante. Au unataka kutupa lines mbili tatu?
Ingependeza sana sana sana.
Tupe lines bwana.
Manake tunasema uti wa mgongo wa haya mambo yetu ni hicho kipengele cha mbinu kwa mbinu.
Ehe. Let's go, let's go Rado. Hapa kavu kavu yana haina mdundo hiyo.
Kila jambo lina jinsi ya, tunakubaliana?
Ehe.
Tunakubaliana.
Niaminivyo siku zote kuna jinsi ya, ndivyo ilivyo kwetu kuna mbili jinsi ya,
Okay.
si ndio?
Yes.
Niaminivyo siku zote kuna jinsi ya, ndivyo ilivyo kwetu kuna mbili jinsi ya.
Jinsi ya.
Hatushindani ila imani yetu ni zaidi yao, kibali chetu ni kile kile kitanzi chao. Mkubwa mwalimu kwa mtoto, we mtoto sikia, mwenye shida asaidiwe, wito itikia. Rushwa ife isiwe, wote tuwe dhidi yake, tuwe dhidi yake. Mizizi inatoboa udongo mpaka kufikia, kwa imani mdogo mdogo kwa ajabu kupitia, mpaka itapokuta maji kwa ajili ya mti mzima, maisha kuulishia. 101 old secret idea, tokea zamani kuna kanuni na maktaba is here. 01234 initials for more, from where all we having is from. Hii ni jinsi ya kwetu, kuna mbili jinsi ya.
Yeah.
Che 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 shim shim shim.
Tisha sana. Rado, eh bwana, shukrani sana kwa kutazama Hip Hop Corner episode ya 3 na Rado. Au vipi bwana, unaweza ukatuandikia maoni yako ama kwa lolote lile. You can check me 0715888550. Shout out kwa wote ambao wamekuwa wakiendelea kuwa nasi wanaotutazama popote pale walipo. Au sio bana, ndugu yangu Wahid all the way kutoka Canada, najua one more time hizi huwa hazikupiti hizi, lakini pia wote wote ambao tumekuwa tukishirikiana kwa namna moja ama nyingine, Mr. Gosta, El Chapo, bwana Elisha, au sio bana, mzee wangu wa mafani pale, mzee Jafet pia I know kwamba huwa hatukosani humu na nini, na wote ambao mmekuwa mkiendelea kusupport Hip Hop Corner, asante sana. Tukutane wakati mwingine, waambie na watu wengine pia wa subscribe channel yetu ya KuviFacts kwa ajili ya madini zaidi.
Subscribe.
One love.
The Hip Hop Corner with KuviChaka.